Mungu awabariki watu wa Mungu. Ninaomba ufunike macho yako nimwambie Mungu kitu kuhusu somo la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunahitaji mafuta kutoka kwako asubuhi ya leo. Tunahitaji mega anointing kutoka kwako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, fungua akili zetu na masikio na macho yetu ya ndani, tuweze kusikia unazungumza nini na sisi katika kuboresha mahusiano na ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Nikizungumza kwa mamlaka katika kila elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Kristo katika akili zetu na katika fikra zetu, ili tukose kuconcentrate katika kusikiliza wewe. Katika jina la Yesu Kristo, nikiangusha elimu hizo na fikra hizo kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua attention na roho ya kusikiliza na kuelewa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mwenye pumzi apige makofi akisema amen. Hallelujah. Somo ninaloanza nalo asubuhi ya leo linaitwa mahusiano, lakini usiandike mahusiano kama kichwa, andika jinsi tunavyotofautiana. Andika jinsi tunavyotofautiana. Jinsi tunavyotofautiana. Jinsi tunavyotofautiana. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wamefanikiwa kuja na mwenza wake? Kama umefanikiwa kuja na mwenza wako, nyosha mkono. Pigeni makofi na vigelegele. Nishai kwenda kwenye kanisa kubwa kama hili, watu wengi kama ninyi, nikauliza swali kama hilo, nikakuta katika wote robo tatu hawajaja na wenza wao. Alafu robo ndo amekuja na wenza wao. Ikabidi nibadilishe somo angani, maana nikagundua kuna shida kubwa hapo. Lakini ninyi wengi mmekuja na wenza wenu. Mungu awabariki sana. Natamani nikufundishe somo linalosema hivyo hivyo, jinsi tunavyotofautiana. Namna gani tunatofautiana? Au unaweza kujiuliza tunatofautianaje? Na hili somo nakufundisha kama msingi wa kukuonyesha jinsi ambavyo tofauti zetu za kibiolojia, tofauti zetu za kiasili zinavyoweza kutofautishwa na matatizo tunayoyapitia kwenye ndoa zetu. Na mwisho wa somo hili utakuwa unaweza kutofautisha tofauti tulizo nazo wewe na mke wako, mimi na mke wangu, wewe na mme wako, na matatizo yaliyoko baina ya kwako na mme wako, ukayatofautisha. Kwa sababu wengi tunashindwa kujua yapi matatizo, zipi tofauti, na nini ufanye unapokutana na tofauti, nini ufanye unapokutana na matatizo. Wengi kwa kutokujua tunatumia kanuni za kudili na matatizo kwenye kudili na tofauti, alafu tunatumia kanuni za kudili na tofauti kwenye kudili na matatizo, alafu mambo yanakuwa magumu na mpaka wengine tunaachana, mpaka wengine ndoa zinakuwa ngumu. Wapendwa, ndoa zetu zinakosa mvuto, zinakosa hamasa. Tunakaa kanisani kila wakati, unatamani kuja kwenye mkesha, unatamani ibada ya Jumatano, ya Alhamisi, ya Ijumaa. Kumbe sio kwa sababu unampenda Mungu unataka kuwa kanisani, kwa sababu kule nyumbani kimeumana. Bwana asifiwe. Kule nyumbani hakujakaa vizuri, kwa unatamani tu kukaa kanisani, lakini sio kwa sababu unatamani kukaa kanisani, kwa sababu hauna furaha na lile eneo lingine, hauna furaha na mwenzako, hauna furaha na mke wako na mume wako, kwa unatamani tu kuwa kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika maandiko yafuatayo ambayo nitayasimamia. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na 31. Mwanzo 1 mstari wa 27 na 31. Ni maandiko ambayo yanahusu uumbaji ambayo wengi tunayafahamu. Na nitakueleza kwa nini nayasoma maandiko haya, ni yahusianishe na somo la tofauti. Kwa nini tunatofautiana, jinsi tunavyotofautiana. Mwanzo 1:27 na mstari wa 27 na 31, 27 na 31, Mwanzo 1 27 na 31. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 27, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Naomba unote hapo, maandiko hajasema alimuumba mwanaume, alisema alimuumba mwanamume. Wote kwa pamoja tuseme mwanamume, sio mwanaume, mwanamume. Yaani maana yake kuanzia misingi ya dunia, wakati Mungu anamuumba, alimuumba kijana mdogo kumwandaa kwa mume. Akamuumba mwanamume na mwanamke. Mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema. Naomba turudie maandiko haya. Kila kitu alichofanya ni chema. Mungu akaona kila kitu, kila kitu. Kiingereza tunasema everything. Mungu akaona kila kitu nilichokifanya ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa tunafahamu kabisa siku ya saba Mungu alifanya nini? Alipumzika. Alipumzika baada ya kumuumba mwanadamu na akasema kila kitu nilichokifanya ni chema. Kiingereza tunasema everything I created is perfect. Akamaliza biashara, akapumzika. Sasa naomba nikwambie, unaweza ukaishi na mke wako ukaona ana matatizo mpaka ukahisi Mungu kamkosea. Yaani Mungu wakati anamuumba alimkosea. Kuna tatizo lilitokea kwenye uumbaji. Haiwezekani akawa na tabia ngumu namna hii. Naomba nikwambie, Mungu baada ya kumkamilisha huyo mke wako akasema kila nilichokifanya ni chema. Unaweza ukawa na mume wako akawa na matatizo mpaka ukaona kwamba kuna tatizo kwenye uumbaji wake. Naomba nikwambie, Mungu akasema kila nilichokifanya ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa swali linakuja, kwa nini kama kila Mungu alichokifanya ni chema? Kwa nini kama kila kazi Mungu aliyoifanya kumuumba mwanamume na mwanamke ni njema, ya kuvutia, nzuri, kwa nini tunatofautiana? Kwa nini tuudhiane? Kwa nini tusuguane? Kwa nini tuumizane? Kwa nini umuone afai? Kwa nini kipindi hicho unamuona katoka kwa Mungu, leo unamuona kaletwa na shetani? Kwa nini? Shida ndio iko hapo. Kwa nini? Kuna watu wameumia kwenye ndoa zao mpaka wanakumbuka wakati Mungu, wakati mtumishi anafunga ndoa yao aliwaambia mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo ndani yao wanatamani kifo si uje tu sasa, huyu jamaa aende, kashanchosha. Niliwahi kwenda Kigamboni kuongea na wamama wajane miaka kama 6 iliyopita. Wamama walikuwa wa makanisa tofauti tofauti wamekutana Kigamboni kwenye hoteli moja kama 1000 hivi. Kule ndani ya ukumbi mwanaume nilikuwa mimi na wale watu wa video. Wote walikuwa wajane. Kabla hawajanikaribisha kwenye kuzungumza wakaniambia, Dr. Mauki, kama umepanga ujumbe wa kututia moyo kwamba sijui Mungu ni mume wa wajane, badilisha. Tunataka utupe ujumbe wa kututia nguvu, tufanye biashara, tupate hela, tusomeshe watoto wetu, maisha yaende. Kwa sababu sio wote sisi hapa tunajutia. Wakaniambia sio wote tulioko hapa tuna masononeko, tuna huzuni. Wengine tulioko hapa tuna enjoy. Wakaniambia kwanza umetukuta kwenye hoteli ya 5 star. Wakati hawa jamaa wanapumua wanaisha, hatujawahi kuja beach sisi, hatujawahi kuja kwenye hoteli kama hii. Kwa hiyo tupe ujumbe wa ujasiriamali, acha mambo ya Mungu ni mume wa wajane, hiyo kaa nayo. Ninawaambiaje? Nilibadilisha ujumbe. Maana yake ndio nilikuwa nimeandaa. Hivi unanielewa? Wangapi wananielewa? Ngoja nikupe mfano mwingine. Mimi ni mshauri wa kisaikolojia, ni counselor. Mama moja akaja ofisini kwangu akaniambia, Mauki, nimepoteza mume wangu wiki 3 zilizopita.
Lakini hilo sio swala lililonileta kwako. Nataka uwasaidie watoto wangu kwa sababu wanahuzunika sana, wanalia hovyo, wamempoteza baba yao. Nikamwambia vipi kuhusu wewe uliyepoteza mume? Akaniambia shughulika na watoto wangu, wamempoteza baba yao. Mimi nilipoteza mume, achana na mimi. Akaniambia marafiki na ndugu na wafanyakazi wa mume wangu walikuwa wanakuja kuleta kadi kule wodini zimeandikwa get well soon. Wangapi wanafahamu hizo kadi zimeandikwa get well soon? Mnazifahamu eh? Get well soon maana yake nini? Maana yake nini? Pona haraka, sio? Urudi wapi? Nyumbani. Yule mama kule wodini Muhimbili, kama umeenda, kuna kitanda alafu kuna ka draw pande huu ambako tunaweka themosi na unazifahamu kale ka draw pembeni kwenye kitanda cha hospitali. Akaniambia walikuwa wakileta zile kadi zimeandikwa get well soon na maua, wanaweka pembeni karibu na thermos, wakiondoka tu nazichukua na ficha. Wanaingia wengine jioni wanaleta kadi zao, get well soon our boss, get well soon uncle, get well soon, nazichukua naziweka pembeni. Nikamwambia yule mama, kwa nini ulikuwa unazitoa unazificha hizo kadi? Wangapi wanataka niwape jibu alilosema? Mama akaniambia, akaniangalia usoni, akaniambia, Mauki, sasa ningeziacha alafu angeget well soon ingekuwaje? Hivi unanielewa? Akaniambia sasa ningeziacha zile kadi alafu angeget well soon ingekuwaje? Wakati hali yangu ilikuwa mbaya maisha yote kuanzia tumeoana. Ndio maana nakwambia we shughulika na watoto wangu wamempoteza baba yao, mimi niko poa. Swali, kama Mungu akaona kila alichokiumba ni chema, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya sita, kwa nini unatamani aende aondoke? Kwa nini umechoka katika hali ambayo unatamani furaha yako ni watoto? Naomba niwaambie, ndoa za wapendwa wengi, furaha imepotea kuwa na mke, furaha imepotea kuwa na mume, furaha watoto. Kwenye Instagram na Facebook tunaona mtu ukipiga picha na watoto wako, my world, my everything, wanangu, maisha yangu, nikiwaona nyie ndio ua langu. Mume yuko wapi? Mama amependeza, picha zote, baba haonekani. Unashindwa kwa kaachwa au yuko naye? Ana mume wake. Mume kachoka, afai toka kwenye Instagram. Baba yeye anapiga kazini, anapiga kwenye gari lake, mama umuoni, watoto uwaoni. Kwa nini furaha imeingiliwa? Kwa sababu kuna vitu tunatofautiana na hatujui namna ya kuvishughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waingereza wanasema neno hili na nitalitafsiri kwa Kiswahili. Wanasema we are wired differently but neither is wired incorrectly. Nitarudia. We are wired differently but neither is wired incorrectly. Maana yake nini? Tumeumbwa tofauti lakini hakuna aliyekosewa. Nitarudia. Mungu ametuumba tofauti lakini hakuna aliyekosewa. Mume wako anaweza akakupiga tukio mpaka ukahisi kakosewa kuumbwa. Mke wako anaweza akakuletea ugumu kwenye maisha yako mpaka ukahisi amekosewa. Naomba nikwambie, tumeumbwa tofauti, hakuna aliyekosewa kwa namna yoyote. Sasa nataka nikupe maneno mawili alafu nikusaidie kuyaelewa hayo maneno mawili kwa sababu ndio kiini cha somo langu. Neno la kwanza nimeshalisema, linaitwa tofauti. Naomba wote tuseme tofauti. Sema tofauti. Kiingereza tunasema differences, hata kama hujui sema differences. Tofauti chanzo chake ni uumbaji. Namna Mungu alivyotuumba, namna Mungu alivyotutengeneza, namna Mungu alivyotufanya. Maandiko akasema akamuumba mwanamume na mwanamke. Maana yake nini? Katika ule uumbaji alivyovitengeneza kwa mwanamume, akamlaza usingizi, akamtengeneza mwanamke, tayari ameweka tofauti ambazo kamwe haziwezi kufanana. Kama unafikiri mtaweza kufanana na mume wako, naomba nikwambie haiwezekani. Mungu akasema Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kule kufanana sio kufanana kwenye zile tofauti, ni kumcompliment, kumjazia vitu ambavyo hana. Bwana asifiwe. Usifikiri mtafanana kwenye zile tofauti na mme wako na mke wako, haiwezekani. Jinsi ambavyo mwanaume yupo ni tofauti na vile ambavyo mwanamke yupo. Jinsi ambavyo mwanamke yupo ni tofauti na vile ambavyo mwanaume yupo. Na ndiyo maana hata katika ulimwengu wa sasa ambao tuna jamii inaitwa LGBTQI++, wale wenye mashoga na malesbian na maqueer na matransgender na ma-asexual na asexual, wale wote, pamoja na watu kuwa na teknolojia ya kuweza kumbadilisha mwanaume akawa mwanamke na mwanamke akawa mwanaume, kitu pekee walichoshindwa ni kumfanya mwanamume waliomfanyia operation akawa mwanamke aweze kubeba mimba. Ndio wameshindwa. Kwa wanabadilisha kila kitu, makalio, miguu, matiti, wanabadilisha kila kitu, sura, wanabadilisha kila kitu, lakini kufanya abebe tumbo la uzazi haiwezekani. Kwa nini? Mungu alivyomuumba mwanamke amemtofautisha na mwanaume. Kuna vitu ambavyo mwanaume hawezi kuwa mwanamke na mwanamke hawezi kuwa mwanaume. Kwanza ngoja niwafundishe maana ya woman, yani mwanamke. Woman maana yake ni man with a womb. Womb ni tumbo la uzazi. Kwa hiyo maana nyingine wanasema ni womb man, yani ni mwanaume, kiumbe kilichotolewa kwa mwanaume kikawekewa tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linaitwa womb. Kwa hiyo ukisikia nasema woman imetokana na womb man. Ngapi wananielewa? Kwa hiyo aliye man hawezi kuwa na womb. Anayetakiwa kuwa na womb na tumbo ni yule ambaye ametolewa kwa mwanamume, anaitwa womb man. Na ndio maana ukija kuchunguza kwenye sentensi zote ambako kuna mwanamke, mwanaume yuko pale. Ukisikia woman, man yuko pale ambaye ni mwanaume. Ukisikia she, ukitoa s, he yuko pale ambaye ni mwanaume. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Sasa tofauti inakuja kwa jinsi ambavyo Mungu aliwatengeneza. Na ndio maana hamwezi kufanana, kwa sababu makeup kule kutengenezwa tayari kuna watofautisha asili. Kwa hiyo kama unaandika, andika chanzo cha tofauti zetu ni asili, ni jinsi tulivyoumbwa, ni jinsi tulivyotengenezwa, ni jinsi tulivyoanzishwa. Hicho ndio chanzo cha tofauti ya kwako na mume wako na mke wako. Kwa usije ukafikiri alilogwa, usije ukafikiri alikosewa. Mama mmoja akaniambia, nahisi mume wangu alitengenezwa siku ambayo Mungu yuko busy, kuna vitu alimkosea kwenye ubongo wake. Nikamwambia hapana, Mungu akasema kila nilichokifanya ni chema. Bwana asifiwe zaidi. Sasa kwa nini Mungu akaweka hizi tofauti? Naomba nijibu hilo swali. Kwa nini Mungu akaweka hizi tofauti? Nia ni moja, ni ili tuweze kutumia hizi tofauti kifaida. Ni ili tuweze kutumia hizi tofauti kwa faida. Ni ili tuweze kutumia hizi tofauti kufaidishana, sio kuumizana, kufaidishana. Badala yake sasa, kwa sababu hatujui tekniki, tunatumia hizi tofauti kuumizana, tunatumia hizi tofauti kunyosheana vidole, tunatumia hizi tofauti kushadadiana na kuumizana, wakati Mungu ameweka hizi tofauti ili tuje kwa pamoja, ili tubebane, ili tusaidiane. Kwa Kiingereza tunasema hivi, differences are for complementarity. Yaani maana yake hizi tofauti zimeletwa ili to complement each other, tujaziane vile vitu ambavyo mmoja hana na mwingine anavyo, mwingine anavyo, mwingine hana. Sasa naomba nikwambie changamoto inapokuja. Badala ya kucomplement each other, tuna compete each other. Badala ya kucompliment mwenzako, una compete na mwenzako. Badala ya kujaza tofauti zake, unashindana naye. Yaani badala ya kucompliment, una compete. We are here to complement, not to compete. Tuko kujaziana na kubebeana, sio kushindana. Bwana asifiwe. Leo hii mume anafanya kazi na mama anafanya kazi, anataka ashindane na mume wake.
Mume analeta chakula na baba na mama anamwambia na mimi naleta vile vile, kwani unasemaje? Mume anamwambia nimechoka, naomba nisaidie kitu. Mke anasema mimi nimechoka vile vile, kwani unasemaje? Kwani wewe mwenyewe peke yako ndio unaleta hela hapa? Mwisho wa siku wanashindana badala ya kujaziana changamoto zao na matatizo yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngoja nihame kwenye tofauti, ngoja niende kwenye neno la pili, matatizo. Sema matatizo. Sema matatizo. Matatizo chanzo chake nini? Matatizo chanzo chake nini? Matatizo chanzo chake ni vitu vifuatavyo. Moja, malezi na makuzi. Malezi na makuzi. Mbili, safari ya shuleni au safari ya kielimu, education ladder. Safari ya kielimu. Kule ulipita ukaenda shuleni, ukawa na walimu, wengine wakakuchapa, wengine wakakunyanyasa, wengine wakakuita wewe bongolala, hutoka uelewe, hutoka ufanikiwe. Kule nako kumetuletea matatizo. Namba tatu, mahusiano. Mahusiano. Kuna wengine tulikuwa wazuri kabisa, watoto wa Mungu, mpaka ulivyokutana na mume wako ndio matatizo yakaanzia hapo. Kuna wengine tulikuwa na ujasiri kabisa, watumishi wa Mungu, tunakemea pepo, mpaka ulivyokutana na mke wako biashara ikaisha. Nguvu zote za imani zikaondoka, nguvu zote za rohoni zikaondoka, ukabaki na nguvu moja ya kiume ambayo hata hiyo nayo iko mashakani. Mahusiano. Nne, kazi na ajira. Kazi na ajira ni chanzo cha matatizo. Kazi na ajira. Wengine wetu tumekutana na mabosi wetu, wametuumiza, wametunyanyasa, wametuambia maneno magumu. Yale maneno yamesababisha tumekuwa tuna matatizo, tumekuwa tuna mitazamo negative. Alafu tukija kwenye ndoa tunaanza kushindana na kuleta matatizo kwa sababu ya mambo ya kazini. Ziko ndoa nyingi zina stress leo kwa sababu mama amechoka, baba amechoka. Mama ana stress, baba ana stress. Stress za kazini. Mwisho wa siku zile stress za kazini mkiingia nazo nyumbani, mnajibizana vibaya, mnaongezana vibaya, mnaambiana maneno magumu, mnaanza kugombana. Kumbe stress zimetoka wapi? Kazini na kwenye biashara. Mahusiano mengi ya ndoa yamekutana na changamoto za michepuko na watu kutokuwa waaminifu. Michepuko mingi na watu kutokuwa waaminifu imeanzia kule ambako tunafanya kazi na biashara na wale tunakutana nao mara kwa mara. Kwa kule ndio kukumezaa matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekupa maeneo mangapi? Manne ambako ndio chanzo cha matatizo. Ngoja niongelee ile la kwanza, malezi na makuzi. Wengi wetu tumezaliwa watu wazuri kabisa. Mungu alitupa ujasiri, Mungu akakupa kujipenda, Mungu akakupa imani ndani yako, Mungu akakupa mambo mengi mazuri ulivyozaliwa. Ulivyolelewa sasa, ulivyolelewa, baba yako na mama yako walikulea vipi mpaka mume wako amekutana wewe akakupenda? Naomba nikwambie, wazazi wako walikuleaje? Na naomba nikwambie mtu wa Mungu uliyeko hapa, kuna uwezekano mume wako hajui siri za malezi yako, lakini unajua kabisa malezi yako hayakuwa vizuri. Kuna uwezekano kabisa mke wako hajui siri za malezi yako, lakini wewe unajua kabisa kwamba kwenye malezi yako ulinyanyasika, kwenye malezi yako ulitengwa, kwenye malezi yako ulinyanyapaliwa, kwenye malezi yako uliwahi kuambiwa hutokaa uweze, kwenye malezi yako uliwahi kuambiwa hutokaa uoe. Yaani kwenye malezi yako uliambiwa chochote. Leo Mungu amekunyanyua, umeoa. Naomba nikwambie, yale ya kwenye malezi yanaweza yakakuwinda mpaka leo, utake usitake. Usifanye mchezo ukaoana na mtu ambaye hakuwahi kupendwa na baba yake, alafu ukampenda wewe eti ukamwambia silali na kuona na kuota, hakuelewi. Hajawahi kupendwa na baba yake. We mtoto wa mama nani hii?
Unajifanya unampenda, huwezi. Kwenye psychology tunasema wana tatizo linaitwa attachment issues. Jinsi unavyotaka kumpenda anakusukumia mbali namna hiyo. Hivi hujawahi kukutana na mtu ambaye kila unavyotaka kumpenda anakuumiza? Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Kila unavyotaka kumpenda zaidi anakuumiza. Kwa nini? Hajawahi kupendwa na wewe humjui. Siku ile unaenda kutoa mahari, ukafikiri wanampenda sana, wakaenda kumchukua ndani wakakuletea amefunikwa vitambaa. Kumbe wale wote sio baba zao, ni wajomba. Uncles. Baba hayupo. Baba alishamkana, baba hakumpenda. Alafu unaenda kumwambia nakupenda na kuota, uongo. Hakuelewi. Usifanye mchezo unaishi na mtu ambaye aliwahi kubakwa akiwa mdogo na wewe hujui kwamba aliwahi kubakwa. Usifanye mchezo na hicho kitu. Anampenda Mungu, anakemea pepo, ananena kwa lugha. Mkienda kwenye tendo la ndoa, anachukia, utafikiri anachukia zaidi ya shetani. Anachukia hilo tendo, hataki kabisa. Wakati wewe ndio umejitunza ujana wako wote, ukategemea ukishaingia kwenye ndoa ndio unangoa breki zote. Unashangaa kila mkiingia kwenye tendo la ndoa hataki kusikia hiyo habari kabisa. Watu wa Mungu, mnanielewa? Na client wangu mmoja aliwahi kuniletea kesi miaka kama 4 iliyopita, ana mke wake, wana watoto watatu, lakini ananiambia kila ninapotaka kumuingilia kwenye tendo la ndoa, yani ume wangu ukigusana naye tu hivi anazimia. Nikamwambia hao watoto mmewapataje? Akaniambia mara zote amezimia, na sifanyi mapenzi na yeye labda tu wakati tunatafuta mtoto, kwa sababu anazimia. Hivi imagine wa baba mlioko hapa, imagine anazimia. Tunaweza kuhama nyumba. Anazimia, yani anazimia kabisa. Sisemi kuzimia ile amepumzika anahema, anazimia, mama wa watu anazimia. Nikamwambia Mungu, sijawahi kuona hichi kitu. Roho Mtakatifu akanipa hekima, akaniambia muulize kama na dada zake. Nikamuuliza una dada yako? Nikamwambia yule mume wake, mke wako ana dada zake, yeye ana dada yake mmoja. Kwao wako wangapi? Wawili, mabinti. Nikamwambia fanya mpango, ongea na huyo dada, mume wa huyo dada yake, uulize, je, hichi kitu kinatokea kwao au hakitokei? Akaniambia nitamuulizaje? Naanzaje kuongea na mume mwenzangu tulioa nyumba moja, nimuulize kitu kama hichi? Nikamwambia muombe Mungu atakupa neema, atakupa hekima, lakini muulize, kuna kitu nataka nikusaidie. Akafanya mpango, akamuita yule kaka, akafunguka, akamwambia nina tatizo na wewe unaweza kunisaidia. Nini? Akamwambia kuna hichi kitu na experience kwenye ndoa yangu. Kaka, umewahi kukutana na kitu kama hicho? Akaniambia kimewahi kunitokea mara 2 kwenye ndoa yangu. Baada ya hapo kikastop. Nilivyoletewa hiyo taarifa nikagundua sio tatizo la mtu mmoja kwenye ile familia, ni tatizo la watu. Nani ananielewa? Sasa kinachoendelea nilivyowasaidia sitaki kukuambia. Lakini wewe elewa kwamba malezi ndiyo yalisababisha lile tatizo. Malezi tena kutoka kwa mama mzazi ndiyo yalisababisha lile tatizo la mabinti wawili wa nyumba moja kukutana na hali kama hiyo. Sasa mme wako leo yuko na wewe, hajui mbona mke wangu hapendi tendo la ndoa, mbona mme wangu anakimbia kimbia ovyo, hataki, mbona mme wangu hapendi watoto, hata aongei nao, hata wasalimi, analipa tu ada, anakwepa. Chunguza, unaweza kuta kwenye malezi yake hakulelewa na baba, alikuwa na single mother, hakuwahi kuona baba akileta zawadi. Leo akuletee zawadi, anajua hicho kitu. Hakuna kitu kilichowekwa kwenye akili yake. Watu wa Mungu, mnanielewa? Hayo ndio matatizo tunayokutana nayo. Sasa wewe ukikutana naye matatizo, unadili nayo kama tofauti, umefeli. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nikupe kiini cha somo langu. Ukikutana na matatizo ufanyeje? Ukikutana na tofauti ufanyeje? Wangapi wanataka kusikia? Ukikutana na tofauti, ukikutana na tofauti kwenye ndoa yako, na hizo tofauti nitakuonyesha baadaye kidogo, ila ukikutana na tofauti, cha kufanya ni hichi. Moja, unazielewa. Yaani unagundua kwamba hii ni tofauti, sio tatizo. Kwa hiyo unazielewa. Na namba mbili, unazitafutia namna ya kuishi nazo ili ndoa yenu iendelee. Narudia, ukikutana na tofauti, mambo mawili unafanya. Moja, unazielewa. Kiingereza tunasema you understand. Mbili, We na mwenzako mkishakubaliana hii ni tofauti, mnachagua njia, mnatafuta njia ambayo mnasema kwa hii tutaweza tukaishi pamoja pamoja na hizi tofauti, ndoa yetu ikaenda. Kwa hiyo namna ambavyo mimi na mke wangu Miriam tulivyotafuta mbinu ya kudili na tatizo fulani, naweza ukaniita nikakusaidia wewe, nikakupa ile mbinu ukashindwa. Kwa nini? Namna unavyodili na tatizo inatofautiana ndoa mpaka ndoa kufuatana na tatizo la huyo mtu. Sasa kinachotokea ni hapa, wewe umekutana na tofauti ikaanza kuwaletea misuguano, kwa kutokujua ukaenda kwa mama au baba au mshenga au mzee wa kanisa akawashauri. Akiwashauri kwenye tofauti, atawashauri kwa jinsi ambavyo yeye anafanya. Naomba nikwambie, kwako inaweza ikafanikiwa au isifanikiwe. Wangapi wananielewa? Ukikutana na tofauti, nimesema unazielewa, alafu unatafuta mbinu ya namna ya kuishi nazo wewe na mke wako au na mume wako, zikiwemo, kwa sababu haziishi. Kiingereza tunasema you understand and you cope. You understand and you cope. Ukikutana na matatizo unafanya nini? Jambo moja tu unafanya ukikutana na matatizo, unatatua. Sema, mwambie mwenzako unatatua. Kiingereza tunasema you solve. Naomba niwaambie watu wa Mungu, mnisikilize kwa makini. Ukikutana na matatizo usiyaelewe wala usitafute namna ya kuishi nayo, ndoa yenu itavunjika. Ukikutana na matatizo, solve. Ngoja nimwambie Kiingereza utasema we solve problems, we don't cope with problems. Tunatatua matatizo, hatuishi na matatizo. Kwa nini unatakiwa kukopa au kuishi na zile tofauti na kutafuta namna ya kuishi navyo? Kwa sababu ziko kwa asili, hazitokaa ziishe. Kitu hicho hicho unachomlalamikia mke wako ndivyo ambavyo mama yake yupo, na ndivyo ambavyo mama yako we yupo, na ndivyo ambavyo bibi yako we yupo, na ndivyo ambavyo watoto wako wa kike watakuwa hivyo hivyo, kwa sababu wao ni wanawake. Kitu kile kile unachomlaumia mume wako ndivyo ambavyo na baba yako yupo, na wajomba zako wapo, na watoto wako wa kiume watakuwa hivyo hivyo, na baba yako yuko vile vile. Sasa kasheshe inapotokea ni pale ambapo watu wanakutana na tofauti, wanataka kuzisolve. Mnapambana kuzisolve kikao baada ya kikao, hamna kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie kitu hichi. Ukitaka kujua tofauti hizi ziko kwenye asili, Mungu alivyotengeneza ubongo wa mwanaume na Mungu alivyotengeneza ubongo wa mwanamke ni vitu viwili tofauti. Naomba nikwambie, kama umekaa hapo na mke wako, kitu pekee mnachofanana ni kichwa, lakini kilichoko ndani ya kichwa tofauti. Watu wa Mungu, mnanielewa? Yaani usije ukafikiri ubongo wenu unafanana, ubongo wenu haufanani. Ningekuwa na slide ningewaonyesha hapa picha. Ubongo wa mwanamke ni tofauti na ubongo wa mwanaume. Namna Mungu ameumba ubongo wa mwanaume ni mdogo kwa size, halafu hauna mambo mengi, yaani umekaa kama pera, halafu hivyo uko hivyo hivyo tu. Ubongo wa mwanamke ni mkubwa kwa size, halafu una nyaya nyingi, zile nerves, zile vinyanya vingi vimeungaunga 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 vimeungaunga. Yaani ubongo wa mwanamke uko busy. Yaani unaona, yaani ubongo wa mwanamke uko busy. Una vitu vingi, umekuwa connected connected connected. Sasa niulize swali. Kisaikolojia, nini kimejaza ubongo wa mwanamke na nini kimejaza ubongo wa mwanaume? Nani anataka kusikia nimwambie? Ule ubongo wa mwanamke ambao uko busy na vitu vingi vingi, vinyaya vimeconnectiwa vingi vingi, vimeconnect, vingine vimeenda kwenye uti wa mgongo, vingine viko. Kitu kikubwa kilichojaa kwenye huo ubongo, naomba nikwambie, shopping. Ndio maana mwanamke anapenda manunuzi, hata kama hana hela, anaenda dukani, anaenda Kariakoo, anaingia kwenye duka, anachagua nguo, Anavaa, anaomba sehemu ya kujaribishia, anaomba na kioo. Kioo wanakuwa hawana, wanaomba duka la jirani, wanamletea, wanamshikia namna hii, anajaribu wakijua ni mteja. Akimaliza anawauliza, Jumapili mnafungua? Wanawake nisikie kigelegele. Ya kweli sio ya kweli yani? Mwanamke anaweza akaenda shopping hana hela. Anaenda shopping anauliza shilingi ngapi? Ah, bei kubwa. Ama mimi mwaka jana nimenunua hapa hapa, bei ilikuwa ndogo, punguza. Wanampunguzia, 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 wanampunguzia. Kwenye pochi ana tishu na kitambulisho cha kura. Wanawake vigelegele. Mwanaume akaondoka akaenda dukani kwenye shopping, akagundua ameacha waleti yake nyumbani. Hata kama ana gari hapaki. Mwanaume hawezi kuingia kununua vitu wakati hana nini. Hivi watu wa Mungu mnanielewa? Mwanaume kuna uhusiano mkubwa kati ya huu mfuko hapa inakokaa waleti na huku mbele ambako kunakaa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna uhusiano mkubwa. Ndio maana mwanaume ukichomoa waleti akawa hana hela, na hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii nayo inafanya nini? Inapata shida. Ndio maana akina mama hauhitaji Roho Mtakatifu kugundua mume wako ana hela. Huhitaji Roho Mtakatifu, huhitaji maombi. Unaona tu sarakasi zake na juhudi zake za ajabu ajabu, unajua hii ngoma ina hela hii. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sawa, kina mama wengine wanajifanya wa kiroho ili ujue amelipwa mshahara. Mungu nifunulie, nione kama ana hela. Hamna kitu. We mpe uone anavyojituma, unajua hii mzigo anao huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule kwa mwanaume kumejaa nini? Kwenye ubongo wa mwanaume nini kimejaa sana? Nini kimejaa sana kwenye ubongo wa mwanaume? Kitu hichi kinaitwaje? Sex. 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 Tendo la ndoa. Sema tendo la ndoa. Kwa hiyo kama we mama uko hapa na unampa mume wako kwa kumpimia, akikuuzi umemnyima, ukimwambia nitakupa Alhamisi, Jumatano ulifanya nitakupa Jumapili, kama praise na worship wakinifurahisha nitakupa. Kama uko hivyo, naomba nikwambie ushindwe katika jina la Yesu. Sisi wanaume kilichojaza ubongo wetu ni hicho tu. Tukimaliza tunaenda kazini kufanya kazi ili tulete watoto wale tuendelee kufanya kitu hicho hicho tu. Na kwa sababu tulikuahidi simu na hatujatimiza, tunaenda kufanya kazi ili tukuletee simu. Ukishachukua ile simu ukifurahia, uendelee kumpa aendelee kufanya kitu hicho hicho. Sasa wewe hujafundwa, hujafundishwa, unamwadhibu, sikupi kwa sababu, sikupi kwa sababu hichi, kwa sababu naomba nikwambie atashindwa kuvumilia. Na naomba nikwambie wapendwa, naomba niwaambie hapa, na mimi ni mtumishi wa Mungu, kwenye hilo eneo upendwa na wokovu na kunena kwa lugha kunafanya kazi kwa asilimia chache sana. Unahitaji Roho wa Mungu kwenye hilo eneo, kwa sababu kustahimili kujitunza wakati huwezi kupata nyumbani kwako ni kazi ngumu sana. Wangapi wananielewa? Nimeshawasaidia watu ambao walijaribu kujishika na wakatumia neno na wakaenda na neno, akajikuta yuko kwenye hilo tendo la mtu mwingine na Biblia iko upande wa pili wa kitanda. Wameweka pale upande wa pili wa kitanda. Ndio maana katika dhambi zote kwenye Biblia maandiko anasema mpinge shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Kwenye dhambi hiyo moja maandiko anasema kimbia. Hivi kwa nini sehemu nyingine hatujaambiwa tumkimbie shetani? Kwa sababu tunamudu. Mpinge atakimbia. Kwenye hiyo eneo Yusufu alifanya nini? Sepa, unasepa, unatumia miguu, unaambia miguu nisaidie. Kwa sababu maandiko anajua huwezi.
Lile sio eneo la kusema nashinda katika jina la Yesu nisaidie. Utajikuta unafanya huku unanena kwa lugha. Ngapi wananielewa? Wanaume ndio wanachowaza hicho. Na kama hamjui andiko la wanaume kwenye Biblia, especially kwenye issue inayojaza ubongo wake, sisi wanaume andiko letu ni lile linalosema iweni tayari wakati unaofaa na usiofaa. Hilo ndio andiko letu sisi. Sisi hatuna Jumatatu, hatuna Jumanne, hatuna Alhamisi, hatuna Ijumaa, hatuna ibada, hatuna nimetoka kuhubiri nimechoka, hatuna. Mwanaume anaweza akawa madhabahuni hapa amechoka, ana sweat, katikati ya ibada ya kwanza na ya pili akaenda akatumia na akarudi amejaa Roho Mtakatifu. Hivi mnanielewa? Sisi andiko letu iweni tayari wakati unaofaa. Ndio maana hebu angalieni tafiti. UN, Umoja wa Mataifa, unasema kwenye vita kuna ubakaji. Yaani wanajeshi wanapigana, wanauana, lakini wakati wa kuuana wanabaka. Hebu imagine mtu anasikia bomu linalia lakini anaweza akabaka. Hivi wewe kufikiri? Hivi wewe kufikiri kwenye akili yako mtu ana bunduki, anaenda kuvamia maadui, anaingia kwenye nyumba ya maadui, anakutana na mwanamke, hamjui ana bomu au ana nini, anachukua bunduki iliyoko mbele anaiweka huku nyuma, anafungua suruali yake, anafanya mapenzi. Hivi hauone hichi ni kiumbe cha tofauti? Alafu wewe unakilazia mwezi wa pili, unasema atalindwa na uhai wa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Sasa ninaomba nijibu swali hili, nitazijuaje hizi tofauti baina yetu mimi na mke wangu au mimi na mume wangu? Nitazitambuaje? Nitazitambuaje hizi tofauti baina yangu mimi na mume wangu? Jambo moja ninalotaka kukupa hapo ni kwamba angalia ni mambo gani yanawakera au yanakukera kwa mke wako mara kwa mara. Angalia ni mambo gani yanakukera kwa mume wako mara kwa mara. Angalia ni mambo gani yanakukera kwa mume wako mara kwa mara. Yale mambo yanayokukera mara kwa mara, yale mambo yanayokukera mara kwa mara, yale mambo ambayo yanakuudhi mara kwa mara. Narudia tena neno mara kwa mara, sio mara moja. Yale mambo yanayokukera mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa huko ndiko ziliko tofauti zenu. Huko ndiko ziliko tofauti zenu. Kwa mfano, kama mke wako anaongea sana na unakereka sana na maneno yake, hiyo ndio tofauti yenu. Kama mama uko hapa, kuwa mwaminifu. Kama mume wako ameshakwambia unaongea sana, nyosha mkono. Nyie watu hamwendi mbinguni, unajua. Yaani mnasema muongo kanisani. Kama umewahi kuambiwa unaongea sana, nyosha mkono. Naomba niwaambie, wengi waongo hapa. Wanaume wengi wanalalamika hilo jambo, wewe unaongea sana. Wangapi wamewahi kulaumiwa na waume zao? Unalalamika sana. Sasa kulalamika sikuongea tu, au mnalalamika kwa vitendo? Bwana asifiwe. Kwa kile kitu ambacho mwenzako hakipendi sana. Wanaume wangapi mke wako amewahi kukulalamikia kwamba umletee zawadi? Unaona mlivyo waongo eh? Kwa nini mwanamke analalamika umletee zawadi? Kwa sababu anapenda vishopping, anapenda umnunulie. Sisi wanaume hatukumbuki zawadi. Mwanamke unamlalamikia mume wako hakumbuki birthday yako, muulize ya kwake, hata ya kwake haikumbuki. Sisemi usimletee, mimi nakumbuka, nililazimika kukumbuka ya mke wangu kwa sababu nikuja kugundua nisipoikumbuka napata cha moto. Nikalazimika kuikumbuka tarehe 20 mwezi wa 8. Ni kati ya vitu navikumbuka kuliko kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ukikumbuka inamsaidia sana. Tarehe 17 mwezi wa 6 leo ni anniversary ya ndoa yangu. Yaani leo ni anniversary ya ndoa yangu. Yaani ni hata sitaki kusahau kwa sababu ni kati ya vitu anavyovipenda wanawake, anatamani ukumbuke details. Mwanaume anasahau kila kitu. Ndio maana ni mwanaume anaweza kasahau tarehe ya Kuonana na mwalimu kwenye mkutano wa shuleni, anasahau birthday yako. Unaweza kumwambia unaumwa, akaondoka akarudi jioni, akukumbushi kwamba unaumwa, akwambii pole, wewe ukafikiri angekwambia, kashasahau. Ila siku ya service ya gari hasahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikupe mifano ya matatizo na mifano ya tofauti. Alafu mbeleni nikimaliza nitakupa nafasi ya kuuliza maswali. Mifano ya matatizo. Ngoja nianze na mifano ya matatizo. Mifano ya matatizo. Najua mwishoni hutoniuliza swali la tunafanyaje, kwa sababu nishakwambia ukikutana na matatizo ufanyaje na ukikutana na tofauti ufanyaje. Naomba nikupe mifano ya matatizo. Mfano wa kwanza wa matatizo au wa tatizo ni uchafu. Sema uchafu. Kama mme wako ni mchafu au mke wako ni mchafu, hiyo sio tofauti. Hautakiwi uielewe wala utafute namna ya kuishi nayo. Unatakiwa uitatue awe msafi. Sasa unaweza kunishangaa, yani unazungumzaje mme na mke mchafu? Waume wachafu na wake zetu wengine wachafu. Hakuna kitu Mungu alichoumba ambacho ni kisafi kinahitaji high level of hygiene, high level ya usafi kama tendo la ndoa. Na ndio maana maandiko yanasema malazi yaheshimiwe. Wangapi wanafahamu hilo andiko? Usafi. Wengine tunapanda kitandani hujaoga, na ni Dar es Salaam. Je, ukienda Iringa na jasho hili la Dar es Salaam, unapanda kitandani hujaoga, unajisafisha tu makwapa, unaenda kulala. Naomba niwaambie watu wa Mungu, huendi kulala kwa usafi kwa ajili yako eti mbona sisikia harufu. Unaenda kwa sababu ya mwenzako. Maandiko yanasema mtu asimnyime, mwili wako unamilikiwa na mwenzako. Sasa wewe uoge tu kwa sababu usikia harufu, mwenzako anasikia. Bwana asifiwe. Oga, vaa nguo nzuri. Hilo ni tatizo. Zamani mmeoana na mke wako na mme wako, mlikuwa mnalala mnavaa night dress. Inanukia vizuri, mwili wako unaonekana vizuri, unaingia kulala. Siku hizi night dress hakuna. Eti umbo langu kubwa. Nani amekwambia hamna night dress kubwa? Nunua kubwa, oversize, XXXXXL. Jitundike nayo. Zamani ulikuwa unaingia, au wengine kwa sababu ya joto huvai night dress, unaenda tu na kanga. Ukishajiingia kwenye shuka unaitoa. Yaani maana yake unamwambia mume wako, do whatever you can. Endelea, mimi sipo, wewe fanya mambo. Sasa hivi unaingia na nguo ya jinsi, unaingia na t-shirt lako sio la nini, unaingia umevaa nguo kama unaenda vitani. Wewe unaenda kulala na mume wako, eti umevaa t-shirt lako, Mama Samia unaupiga mwingi. Inahusu? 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 Unaingia kulala na mume wako umevaa t-shirt Yesu anaokoa. Mbona kaokoka huyo tayari? Unamhubiria nini? Hivi unanielewa? Alafu na wewe mwanaume unaogopa kumwambia bana toa t-shirt hilo linanitisha. Unaogopa, unabaki tu, ndio maana unageuka upande wa pili. Na kuna wengine wanavaa limeandikwa huku na limeandikwa huku. Akigeuka unasoma. Baba mmoja akaniambia si bora hiyo ya Mama Samia, wa kwangu anavaaga lingine limeandikwa huku Wizara ya Afya. Akigeuka huku na huku limeandikwa ukimwi unaua. Yaani utahama kitanda nakwambia, unahubiriwa mpaka utakoma. Sio kila t-shirt ulilopewa bure huko unalala nalo. Wakina mama mnanielewa? Vaa kitu kizuri. Na naomba niwafundishe sayansi. Niwafundishe sayansi. Ukitaka kupata usingizi mzuri na usimkere mume wako, unapoingia kitandani ingia na kitambaa chenye tetron. Unajua tetron? Sio unaingia na cotton. Cotton inafanya kazi inakuwa ngumu sana. Mtu akitaka kufanya hivi kuvuta kidogo inakuwa ngumu, inagandamana na mwili. Ukibana kidogo hivi haitoki.
Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Unavaa tetroni inateleza namna hii. Wewe mwenyewe unashangaa saa ngapi tumeitoa. Huelewi. Yaani kwako ni muujiza na kwangu ni wakina mama, mnanielewa? Kuna wengine wanasema huyu dogo haendi mbinguni. Naomba niambie, mtanikuta mnapanga viti. Na mafundisho haya haya. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Tatizo la pili, ubahili. Wale mmeolewa na baba wabahili, nyosheni mkono. Naomba usinyooshe kwa sababu kuna maisha baada ya kanisa. Naomba usinyooshe, kuna maisha baada ya kongamano. Naomba nikukumbushe kuna maisha baada ya. Nyosha kimoyo moyo. Au kama umekaa naye karibu, mguse, mwambie yako hiyo. Ubahili. Kuna wababa wabahili, kuna wamama wabahili. Yaani mnaenda sehemu mnasubiria kitu na mume wako na mke wako, mmoja ana kiu. Hamna hata anaweza kusema unakunywa chochote mpenzi. Chukua. Hakuna. Mnaangalia tu kwenye friji, afu mnaangalia zile za baridi, mnaangalia nani. Wapendwa, mbinguni hakuna kula raha ya hii ya kula kula hivi. Kule kila mmoja anakuwa bibi harusi. Tunaruka kama kondoo, kama ndama, tukizunguka altar ya Mungu. Hii mambo ya kutumia hela kujifurahisha ni hapa. Kuna wengine tunapata hela lakini mnashindwa kuzitumia kwa mwenzako, unashindwa kutumia kwa familia yako wakati unapata hela. Ni mbahili. Kuna watu wengine tunaishi kama misukule. Ni mpendwa, umeokoka, unakemea pepo, lakini unaishi kama msukule. Msukule ndio kiumbe pekee ambacho kinafanya kazi sana alafu hakifaidi, hakina faida yoyote kwenye jasho lake. Na unaishi hivyo hivyo. Naomba niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, ukitaka upate hela ya baraka, hakikisha hela yoyote unayopata inaanza kutumiwa na watu wafuatao. Wa kwanza, mwenza wako. Wa pili, watoto wako. Wa tatu, wazazi wako wanaofuata na ndugu zako. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, wazazi wako hawataki waanze, familia yako ndio inatakiwa ianze. Hivi unanielewa? Maandiko anasema asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko aliyekana imani. Unajifanya hapa unakemea pepo, unaomba wakati kwenu uwajali. Mwongo tu. Nimemtumia mama 200,000 wakati mke wako hana hata kitenge. Watoto wako wanaenda shule ambazo hazieleweki wakati una hela. Ndio maana unapata laana, unapata maajali, unashindwa kuendelea, unashindwa kufanikiwa kwa sababu umeshindwa kuanza na theory, umeshindwa kuanza na formula. Hela yako inatakiwa ianze kuliwa na watu wa nyumbani kwako. Alafu ndio acha ubaili. Geukie mwenzako mwambie acha ubaili. Mwambie mbona niangalie vibaya namna hiyo. Tatizo la tatu, hasira za kupitiliza. Hasira za kupitiliza. Hasira za kupitiliza. Au hasira za haraka. Kiingereza tunaita short temper. Short temper. Tatizo la nne, uongo. Uongo. Tatizo la tano, upendeleo, hususan kwa ndugu. Wale kina mama ambao mna upendeleo, ndugu wa mume wanakaa nyumbani kwako, huwafunguli friji, wapi si maepo, wapi ndizi, si wapi si maziwa mgando kwenye friji, vitu vinakaa kwenye friji, mume wako ameleta mchoyo. Alafu ndugu zako wakiwepo, umekula, kuna epo, kuna ndizi, kuna mtindi, kuna nini, wakija mume wako wala hutoi. Acha upendeleo. Umekutana na mume wako na watoto ambao hukuwakuta. Naomba niwaambie, wapende kama watoto wako, kwa sababu huwezi kujua watoto wako nani atawasaidia kesho. Nimeona familia ambazo waliwanyanyasa watoto wa waume zao, alafu wale watoto wa waume zao ndio wakaja kufanikiwa kuliko watoto wao. Alafu wanataka wale watoto wa waume zao wawasaidie watoto wao. Huyu ni dada yako, huyu ni mdogo wako, wakati wao uliwanyanyasa. Wizi na udokozi ni tatizo. Nimeshadili na kesi za mke kaibia mume. Nimeshadili na kesi za mke kaibia mume. Mwezi uliopita nilikuwa na kesi ya baba moja, ameleta, tunaongea naye, mke wake amemuibia mkufu na pete ya dhahabu kubwa, ameenda kuyeyusha, amemwambia mume wake vimepotea.
Labda dada wakati anafanya usafi kaiba. Mume amekuja kugundua baadaye, mama akachukua vile vitu kaenda kuyeyusha, katengeneza hereni. Na hakuishia hapo, kachukua mpaka za watoto. Watoto wao wa kike, mume wake amewanunulia hereni za dhahabu. Kachukua mpaka za watoto, akamwambia mume wake zimepotea swimming wakati wanafanya wanaogelea. Hilo ni tatizo, huwezi kusema ngoja nilielewe niishi nalo. Ni tatizo. Kutokuwa mwaminifu ni tatizo. Na tatizo la mwisho, sio la mwisho kwa sababu ya umuhimu, ni kunyimana tendo la ndoa. Ni tatizo. Wale akina mama mlioko hapa mnanyima sana, ni tatizo. Na naomba niwaambie, Roho Mtakatifu ananiambia ndani yangu, kama naomba niliheshimu hili jambo. Kama mna changamoto yoyote ya tendo la ndoa ambayo inaweza kuwa inasababishwa na mambo yaliyotokea kwenye utoto wako au makuzi yako na mwenzako hajui, tafuteni ushauri. Tafuteni ushauri wa kitaalamu ili muweze kusaidiwa. Kwa sababu kitakachotokea, mwenzako atashindwa kuwa mwaminifu kwa sababu hajui kinachotokea na mnanyimana. Kama una changamoto ya tendo la ndoa kwa sababu ya mambo yanaendelea kwenye maisha yako, labda una stress au una matatizo ya anxiety au depression au una tatizo la kisukari linashindwa kufanya uwe functional, uweze kuwa na hizo nguvu, ongeeni na tafuteni ushauri wa kitaalamu ili muweze kushughulikia hilo eneo, kwa sababu linaweza likavunja mahusiano yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niende kwenye mifano ya tofauti. Mifano ya matatizo mmenielewa? Kama umeelewa mifano ya matatizo, onyesha mkono. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mifano ya tofauti. Mifano ya tofauti. Mfano wa kwanza ni kushindwa kukaa au kustiki kwenye mipangilio, kwenye plan, ambayo ni tofauti kubwa ya wanawake. Yaani unapanga jambo lakini huwezi kukaa kwenye hiyo plan. Wanawake. Mwanamke anaweza akaomba mtaji kwa mume wake mwezi wa 3. Anaomba milioni 1, nifanye biashara, mume wake akampa milioni 1. Unataka kufanya biashara gani? Nataka kufungua jenge. Mwezi wa 6 anaweza kuta anauza mashati. Mwezi wa 8 anaweza kuta anaagiza samaki Mwanza. Yaani ni ngumu. Wako flexible, wako so much flexible, wanabadilika badilika. Sisi wanaume ndio tuko hivyo straight. Kwa ukikuta hiyo hali usishangae, ni tofauti. Na kwa sababu mwanamke sio tu anabadilisha plan zake, hata homoni za mwanamke zinabadilika badilika. Ndivyo Mungu alivyomuumba. Homoni zake haziko static, zinabadilika badilika. Mwanamke unaweza ukamsalimia asubuhi akakwambia mambo vipi, Bwana sifiwe, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu sana. Dakika 10 zijazo ukamsalimia akamwambia unaongea na nani? Kashavurugwa. Ndio maana nenda kwenye WhatsApp groups na vikoba vya wanawake. Ukikuta kimekaa miaka miwili mitatu, shukuru Mungu. Wanagombana leo, wakishagombana kikoba kile kile au grupu lile lile, wanatafutana wale ambao wana msimamo mmoja, wanaunda grupu lao. Alafu wanakaa miezi miwili wanagombana tena, wanatafutana wale wanaoendana, wanaunda grupu lao. Ndio maana mara nyingi nikifanyaga mikutano ya wanaume tukamaliza kusema tutengeneze WhatsApp group, naambia achaneni na hiyo biashara. So tumeshajaribu mara nyingi, tukawa pamoja na wake zetu, wake zetu wakagombanaga huko, wakavunja grupu, alafu wanakuja kwambia mbona unaongea na hao ambao siongei nao? Mwisho wa siku ile group linakufa. Wako more flexible. Tofauti nyingine niliyowaambia ni ile ya shopping. Wanawake wanapenda manunuzi, wanapenda kununuliwa. Kama unasema mke wako hapendi kununuliwa, naomba nikwambie anaogopa kukuambia siri, maana wewe baili. Ila wote wanapenda kununuliwa, wanapenda manunuzi, wanapenda zawadi, wanapenda surprise. Wanawake wangapi mlio hapa mnapenda surprise? Hata kigelegele sisikii. Kama huko hapa mwanamke upendi surprise, kuna tatizo kwenye makuzi. Kuna tatizo somewhere. Hiyo ni asili. Hiyo ni asili. Akina baba mlioko hapa, jifunze kumkumbuka mke wako kwenye vitu kama vizawadi vidogo vidogo. Naomba nikufundishe saikolojia. Mwanamke hatafsiri zawadi kwenye thamani. Hivi unanielewa? Mwanamke hatafsiri zawadi kwenye thamani. Anatafsiri zawadi kwenye ubongo wako kumkumbuka. Zamani mimi nilikuwa, kabla sijajua haya mambo, Mke wangu ananiambia ni surprise zawadi, namwambia yani mume wangu nina bonge la dili, niombee. Nikipata na kununulia gari. Nikaja nikafikiri kwamba anapenda mambo makubwa, nikaja kugundua issue sio thamani, issue sio hela, anataka umkumbuke. Kwa hiyo siku hizi nikipanda ndege yoyote, zile korosho wanazotoaga kule sili. Hivi unanielewa? Wakiletaga zile korosho, na uzuri siku hizi kwenye area ya Tanzania wananijua sana. Kwa wiki naweza nikasafiri mara 3, mara 4 mpaka mara 5 kwa ndege. Kwa hiyo nakusanya vile vitu naweka kwenye begi langu. Mara nyingine wananipa 2, mara nyingine 3, vyote nikifika na viweka kwenye meza ya mke wangu. Akiona zile korosho, mwenzenu na enjoy. Shingapi nimetumia? Shingapi nimetumia? Sijatumia gharama, nimwambia tu naomba ya pili boss, naomba nipe ya pili. Nimepewa bure. Kwa sababu kile kitu kwamba umenikumbuka ukiwa angani. Sasa baba uko hapa kila siku, niombee. Niombee. Mungu akinitendea muujiza. Lini? Yesu akasema usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo hata makubwa huwezi. Kama kakorosho kana kushinda, wewe utanunulia mtu gari wewe? Labda tu mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tofauti nyingine ya mwanamke na mwanaume ni kuto kustiki kwenye bajeti. Kuto kukaa kwenye bajeti. Mwanaume anaweza akaweka 300,000 mfukoni kwa sababu anataka kununua simenti wiki ijayo, na akapata njaa asiguse ile 300,000 kwa sababu ndani ya akili yake anataka kununua nini? Simenti wiki ijayo. Mwanamke hawezi. Mwanamke ukamwambia bana, hii 20,000 hapa nimeipata, lakini kwenye siku ya wamama kanisani Jumatano sintokuwepo, ishike umpelekee mama fulani. Naomba nikwambie hiyo hela iko hatarini. Mwanamke anaweza akatumia 10,000 na wakati anaitumia akampigia kabisa yule mama nani, nimepewa 20,000 yako, lakini hapa nilipo nimeanza kutumia 10,000. Kwa hiyo nikija utapokea 10,000, alafu 10,000 utanidai. Mwanamke hana shida kabisa na hilo jambo. Ndio maana wanawake hawaogopagi madeni. Sisi wanaume tunaogopa madeni kwa sababu mwanamume anaweza akakopa. Hiyo ni tofauti nyingine nakupa. Mwanamume anaweza akakopa lakini hapendi kukumbushwa madeni. Ndio maana mwanamke hata siku moja haachi kupokea simu ya mdai mwenzake, mdai wake. Mwanaume hataki kuiona simu ya mtu anayemkumbusha deni. Akiona hataki. Na mara nyingi ukiona mume wako anakwepa kupokea simu, mambo mawili. Moja, mchepuko. Mbili, anadaiwa. Hivi unanielewa? Kwa sababu mwanamume akiona screen ina namba inaita ya mtu anayemdai, mpaka nguvu zake za kiume zinapata shida. Hatupendi, kwa sababu kudaiwa ni disgrace, ni kama kuvuliwa nguo. Hatupendi kudaiwa. Mwanaume yuko tayari adaiwe na taasisi, sio mtu, taasisi, yani benki. Sasa shida tunakopa, tunakopa, unadaiwa na watu wengi. Ndio maana juzi nimepata kesi ya jamaa anadaiwa, amekufa, amejinyonga. Sana, madeni mengi. Hatupendi kudaiwa. Mwanamke akiwa anadaiwa haogopi. Naomba niwaambie watu wa Mungu, mwanamke anaweza akawa anadaiwa, akaja kwenye semina hapa, akaingia kwenye kiti hichi hapa, akamuona huyu mama hapa anamdai, akaenda pembeni yake akakaa, akamwambia, shosti, umeniona hivi nimependeza, sijaja na hela yako. Wangapi wananielewa? Akamwambia sijaja na nini? Sijaja na hela yako shosti, hela yako nitakulipa, wewe ni shosti wangu. Kwanza shosti nikwambie, yani nimesahau pochi yangu nyumbani, niongeze 10,000 kwenye ile hela. Makofi kwa wanawake. Ndio maana shirika la afya duniani linasema wanawake hawafi haraka kwa sababu hawanaga mapresha, wanatoa tu, anadaiwa anaongezea hapo hapo deni, hana shida. Sisi unakwepa, unashindwa kuja kanisani kwa sababu unadaiwa, yani ndio maana tunakufa ovyo. Bwana asifiwe. Niliwahi kupata kesi ya mtu mmoja anagombana na mke wake, wamehamia nyumba mpya Salasala, wakaweka kila kitu kasoro mapazia. Wameweka kila kitu ndani, hawajaingia kwenda kulala. Wakasema tukishaweka mapazia ndo tuingie usiku tulale. Akampa mke wake shilingi 250,000 akatafute mapazia Mlimani City. Kuna duka lilikuwa linaitwa Home Shopping Center, kitu kama hicho.
Akaenda yule mama, baba amekuja anamwambia mapazia yako wapi? Yule mama anamwambia sijanunua mapazia, nimekuta carpet liko kwenye seli. Hamna kiumbe anaweza kufanya hilo jambo isipokuwa kiumbe hichi. Kinaitwa kiumbe gani? Tena ukimshangaa kwamba kwa nini kanunua carpet, anakushangaa kwa nini unamshangaa. Akamwambia mwanamume gani hujui seli wewe? Hivi unajua seli wewe? Nimekuta seli half price, nusu. Mwanaume wewe nusu, utakufa na ubaili wewe mwanamume. Bwana asifiwe. Tofauti nyingine labda itakuwa last but one. Mwanaume kutokana na ubongo wake ulivyoumbwa, una vitu vichache, ni mdogo, unamfanya anashindwa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanaume kwa sababu ubongo wake kwanza ni mdogo na ndani yake hawezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwanaume anafanya jambo moja wakati mmoja, liishe, alimalize, aende kwenye lingine. Mwanamke kutokana na ubongo wake ulivyo mkubwa, umekuwa connected sana, ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza yuko kwenye tendo la ndoa, yuko na mme wake, amekaa hapo anatumika mtumishi, baba ana enjoy hapo hapo. Wakati yuko pale juu au chini, utajua wewe mwenyewe, anawaza huyu baba akitoka hapa na hili jasho atakula nini? Hapo hapo anawaza sijui niweke mihogo, sijui ndizi, sijui nimpe nini, lakini anapendaga mchemsho huyu baba. Lakini hapo hapo anawaza, Mungu wa mbinguni, shati lake sijanyoosha, shati lake sijanyoosha. Alafu baba anaendelea kutumika, anaweza kusema naomba, ukaona anavuta simu, anavuta simu. Wewe unaendelea, anamwambia dada, dada hakikisha, hebu pasi suruali ya baba. Yaani vyote vinaendelea wakati mmoja. Hivi unanielewa wewe? Mwanamke anaweza. Sasa mwanaume akiwa kwenye shughuli hiyo, mwambie, alafu ukimaliza na kukumbusha ada. Umeshawahi kuona gari imezimia mlimani? Wangapi wameona gari imezimia mlimani? Shusha mkono. Wale mmewahi kuzimikiwa na gari mlimani, mikono juu. Kuna maisha baada ya kongamano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya kongamano la wanandoa kule Mwanza, nilipozungumza hii point ya ubongo, mama mmoja akasema, nimeshaelewa, kumbe tatizo la mume wangu ni ubongo, ndio maana ni ubongo. Nikamwambia mama, ukiuawa na mme wako usinitaje. Kuwa na hekima mama, usiseme kwa sauti. Tatizo sio ubongo, sema tofauti ni ubongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho, hii issue ya ubongo inamfanya mwanamke anakuwa communicative, anaweza kucommunicate sana, anaweza kuwasiliana sana. Sisi wanaume hatuna mawasiliano kiivo. Ndio maana mwanaume unaweza kumsindikiza stendi Mbezi mwisho, anaenda Dodoma, akaingia kwenye gari, akanyamaza, hatumi message, hasemi chochote. Akifika usiku nategemea akupigia kwambia story ya safari, anakwambia watoto hawajambo. Unaanza kuwaza huyu mtu ni kiumbe ni nini? Mbona haelezi chochote kuhusu nini safari? Mwanamke sasa ukampeleka Mbezi mwisho, akianza kuondoka, ndio tunaondoka mme wangu, tuko Kibaha hapa, wamepata matatizo, wameshukwa na trafiki. Tuko Chalinze tunachimba dawa. Mme wangu, wakati tunachimba dawa, wakati tunaondoka, si kuna mtu kidogo aachwe. Mme wangu, tunakaribia kufika, nimechoka. Yani safari nzima unaombea. Mwanaume hakwambii chochote. Ndio maana sisi tuna shida mwanamke na mwanaume. Mwanaume akifika nyumbani jioni, mke akamuuliza baba nani, siku yako imeendaje? Jibu huwa ni moja, Mungu ni mwema. Shwari. Akisema shwari, biashara imefanya nini? Yaani amejumlisha kuanzia anatoka na ajali na mambo yote na shida za huko mpaka amerudi shwari. Mwanamke ukishasema shwari, anakwambia baba nani, una tatizo, unaumwa, una shida yoyote, anataka story. Mimi nilivyogundua namna hiyo, wa kwangu akishaniuliza siku yako ilikuwaje, namwambia siku yangu nataka kuijua, niwekee maji ya moto kwanza. Mtoto wa watu anahangaika na maji hayo mpaka unaona anataka kuvunjika. Kwa sababu anataka kupata nini? Mastori. Utawekewa maji, utawekewa chakula, kila kitu, afu anakaa pembeni anasema ehe. Ukisikia mwanamke anakuambia ehe. Sasa wanaume hamjui, ukishasikia ile ehe, unasema nilikuwa nakutania. Unaharibu, mwambie mwenzako unaharibu. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwisho kabisa, jinsi tunavyotazama mambo tunatofautiana, mwanamke na mwanaume. Jinsi tunavyotazama mambo. Na hiyo sio tatizo, ni tofauti. Jinsi tunavyotazama mambo. Linaweza likapita gari zuri sana, baba na mama wanatembea barabarani, ikapita gari zuri sana, gari mpya. Ikapita wote baba na mama wakaiangalia, ikaenda. Naomba niwaambie watu wa Mungu, mwanamke kaona kitu kingine, mwanaume kaona kitu kingine, lakini gari ni ile ile. Baba ukamuuliza, umeona nini kwenye hii gari? Utasikia hii gari mpya TZE. Alafu engine ya hii gari, wacha kabisa, hii gari ina speed 240. Gari inakimbia hii, ukipata kwenda Dodoma masaa 4 tu. Ndio mume ameshakiona. Mwanaume kaona aina ya gari na vitu. Mwanamke haoni gari, haoni engine, haoni namba. Utasikia kuna mama alikuwa kule ndani kapendeza. Uongo kweli? Mnaweza mkakutana na mama anakuja, uko na mume wako umetoka kanisani, mama anakuja kapendeza. Wewe ukaangalia mama, wewe ukaangalia nywele zake, nguo yake, mshono wake, tena akapita kabisa ukamgeukia. Huu mshono huu nikipata kitambaa hichi, nikipata sijui nani sijui nani. Tena wanawake wengine unaenda mpaka unamuuliza, samahani shosti, huu mshono wako naomba nikupige picha ni ushone. Yaani hicho ndio kitu mwanamke kafanya nini? Kaona. Sisi wanaume hatuoni nje. Mwanaume anakuwa ashaingia ndani, anawaza huyu mama. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Yesu akasema mnaambiwa kwa mifano ili anayeweza kusikia asielewe. Na ndio maana mmepewa neema ya kuelewa kwa mifano. Mwanaume anaona ndani, anaangalia zaidi ya mwanamke anachokiona. Kwa hiyo, na ndio maana utakuja kuangalia mara nyingi wanaotamani kwa kuona sio wanawake, ni wanaume. Wangapi wanakubaliana mimi kwenye hilo? Kwa sababu mwanamke haangalii, mwanaume haangalii nje tu. Ndio maana dini na tamaduni zilizomuona mwanaume anazini sana zikajaribu kumfunika mwanamke sana, hazikufanikiwa. Wangapi wananielewa? Hivi unafahamu kuna watu ambao anafunikwa mpaka soksi, mpaka hapa anaachiwa sehemu ya juzi. Nilikuwa nimekaa kwenye hoteli, kwenye airport asubuhi saa 10 tunasubiri ndege. Mtu kaja na wake zake pale, wamefunikwa, sasa wameoda juisi, hata pa kupenyezea mrija hana, anafunua kidani fulani, anachomeka huo mrija. Nikasema shida yani ni yote. Lakini pamoja na kufunikwa vile, mtu anaweza akamwangalia namna hii akamtamani. Hivi unanielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ukikutana na matatizo yatatue. Ukikutana na tofauti Zielewe na mzishughulikie kwa pamoja. Naomba nijibu maswali machache alafu nitaenda kuketi kwa sababu nina tukio lingine Mbezi Beach ambalo linanisubiri. Kama una swali naomba mkono. Kama una swali, kama hamna manake nimeeleweka vizuri na namshukuru Mungu kabisa. Kama una swali, hamna swali. Liko wapi? Nitajibu maswali matatu tu kama yapo, matatu tu. Karibu swali baba. Swali moja tu, swali moja, sio mawili, swali moja moja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru sana kwa mafundisho mazuri, nimeguswa. Kwa hiyo swali langu ni moja tu. Je, kwa mfano mwenzangu kama anaumwa mke, mimi ni mwanaume, naitwa Francis Shangai. Je, nifanyeje na ikiwa akatoa na mimi nina hamu? Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho tena la ziada, tunaomba utupatie notes zitusaidie.
Naomba no, hamna shida, hamna shida.
Amen.
Naomba tuende swali la pili. Swali la pili.
Amina mwalimu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwalimu, mimi nikushukuru, niende kwenye swali moja kwa moja. Swali langu imeonekana kwa asili, asilimia kubwa wanawake wamejaribu kuzungumzia kwamba ni vitu kama vinaendana, kwamba kwa habari ya seksi, kwamba sisi wanaume huwa tunataka kila siku, lakini yeye anaweza kawa anakupangia pangia. Hebu tusaidie hapa, kama ikiwezekana wamama wawili au mmoja atusaidie, shida nini? Naona kama ni vitu ambavyo vinafanana kwa wote, kwamba sisi mara nyingi tunataka kila siku, wao wanakuambia.
Nimekuelewa kabisa kabisa. Nimekuelewa kabisa kabisa. La mwisho, la tatu. La mwisho. Nachukua matatu tu kwa ajili ya muda. Kuna mwalimu mwingine anaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Miriam Labani. Mimi napenda kuuliza swali moja kwa sababu umesema kwamba wanaume nyinyi hampendi kuongea ongea. Katika salamu ukiamka za asubuhi mwenzangu hata kujibu inakuwa ni shida. Kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nijibu maswali haya matatu kama ifuatavyo. Swali la kwanza limeulizwa na Amani na Francis. Sisi wanaume tunapenda sana, lakini mwenzangu anaumwa, nifanyaje? Naomba nilijibu kama ifuatavyo. Kuna vitu ambavyo naweza nisikusaidie sana kwenye public tukiwa wengi, lakini naweza nikusaidia ukiwa mwenyewe, kwa sababu kama tatizo hili la kwako nitakuuliza maswali yafuatayo. Huko kuumwa ni kwa muda gani? Kwa sababu hata kwenye mwezi mwanamke ndani ya siku 3 mpaka 5 ambazo ni za kawaida ya kibiolojia, mwanamke anaweza asiwe tayari kuingiliwa kwa sababu ana menstrual cycle na siku zake za hedhi. Uko tayari kumsubiri au hauko tayari kumsubiri? Kwa kama ni issue ya ugonjwa nitakuuliza ni anaumwa muda gani? Ni jambo tofauti anavyoumwa muda mfupi na anavyoumwa muda mrefu. Hilo la kwanza. La pili litakuwa anaumwa nini? Yaani tukisema mtu anaumwa maana yake hawezi. Hawezi nini? Kuna watu wengine anakuwa mjamzito kuanzia wiki ya kwanza anasema naumwa, hataki kabisa tena ndoa. Anasema naumwa. Ujauzito sio kutokuweza. Unaumwa vipi? Umepewa prescription na daktari kwamba usifanye tendo la ndoa kwa muda gani? Na kwa sababu mama wengi anatumia pia kwenye ujauzito kama naumwa, kwa hampi kabisa mume wake. Sio anaumwa. Lakini sio kweli. Nimekuwa na client wangu ambaye alikuwa mjamzito, karibu anajifungua Muhimbili, kampeleka mke wake kwenda kujifungua, na bado wakati anataka kumwacha pale wodini, mke wake akamwambia, baba nani, unaondokaje? Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia unaondokaje? Unaniachaje hapa? Wamama wa ukweli hao. Akaambia tunafanyaje? Akaambia natoka na wewe hapa Upanga hapa tutapata hoteli au lodge. Wakaenda wakachukua lodge, Mtumishi akamtumikia Bwana, mama akarudi kwenda kufanya nini? Hospitali. Kesho yake akapata binti. Anaumwa nini? Kuna mwingine anaumwa kidole. Sasa mimi naumwa kidole, usinguse. Anaumwa nini? Lakini swala la tatu, maandiko anasema hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Kuna nyakati zinaweza kuwa za mateso na mapitio ya maumivu kwa mwenzako. Kama mnapendana utakuja kujigundua zile hisia zake zinakuaffect pia. Hivi unanielewa? Unaumia na yeye. Kwa katika kipindi kile unakuta automatically na wewe hauko vizuri sana kwenye kuwaza, kwa sababu tayari ugonjwa wa mwenzako unakupa stress. Na huko ndiko tunakokuita kuchukuliana. Sasa kuna mwanaume mwingine hata zile siku 5 za hedhi hawezi. Waarabu wanasema na wale wenye dini yao nyingine, kwa sababu ya hedhi, huyu akiwa kwenye hedhi unakuwa na mwingine. Lakini baada ya kuruhusiwa kuoa wanne, wamekuja kujigundua anaweza kuwa na wanne na bado akachepuka. Kama wote hao huko kwa ajili yao, kwa ajili yako wapo, kwa sababu gani unaona kama hawafai, wanashindikana? Kwa sababu issue sio kuongezewa idadi, issue ni utoshelevu. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwenye yale matunda ya Roho, upole, amani, nini na kila kitu, lile la mwisho linaitwa nini? Kiasi. Kile kiasi kwenye Kiingereza inaitwa self discipline. Swala la pili, wanawake wanakuwa, sisi tunapenda sana, alafu wanawake wao hawapendi. Kwa nini? Sasa kumbuka nimekwambia ni tofauti. Wewe unapenda sana kila wakati, unataka. Na kama wanamama mko hapa, ukisema eti nilikuwa nafanya biashara, nafanya kazi, nimeamua nichukue likizo nimkomeshe huyu baba, anataka kila siku. Sasa hivi nakaa hapo nampa tu, naomba huwezi kumkomesha. Sisi tulivyo, jinsi unavyozidi kula ndio jinsi unavyozidi kuwa na njaa. Kwa hiyo utajikuta unajikomesha wewe mwenyewe. Halo. Halo. Naomba niwafundishe sayansi. Wangapi wanataka niwafundishe sayansi? Mwanaume kwenye tendo la ndoa hana uwezo, ana frequency, ana idadi, anapenda idadi, anapenda mara nyingi. Hivi unanielewa? Mwanamke hapendi mara nyingi. Mwanamke kwake sio issue ya idadi, ni issue ya ubora. Hivi unanielewa? Kwa mwanamke anaweza akafanya mara moja, akafanya vizuri, akaenjoy, akakaa miezi mitatu minne. Yaani ile mara moja inaendelea tu kumpa neema na amani. Sisi hata kama umevurunda, unataka na kesho uvurunde tena. Ndio maana wanawake wengi wanakuambia unataka nikukupa utafanya nini? Ukisikia hilo swali maana yake umekupa, umepiga vibaya show, unataka tena nini? Sasa sisi hilo swali tulijibu. Hata kama nimevurunda, nataka nivurunde tena na tena na tena, na wewe unisaidie kuvurunda hivyo hivyo. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tofauti nyingine ambayo unataka uiongeze kwenye tendo la ndoa, mwanamme anaangalia quantitative, idadi. Ndio maana mwanamme anaweza kukwambia mume wangu, mke wangu, hunipi siku hizi, jana hujanipa, juzi, anahesabu na vidole kabisa, juzi ile ulinipa. Mwanamke haangalii vidole, anakwambia okay, juzi Jumatano nilikupa yeye, ulifanyaje? Ukiuliza swali unafiata mkia una. Mwanamke anaangalia quality, mwanamke anaangalia quantity. Sasa wanawake, ili muweze kutubeba, msikomae kwenye kuangalia quality. Sisi quality hatujaumbiwa nayo, tumeumbiwa idadi. Ndio maana mwanaume akiwa anawaza holiday, kwamba mnaenda holiday, wewe unawaza kwamba nikienda holiday nitapumzika, nitakaa na watoto, nitapiga story, nitakaa swimming, kuogelea. Yeye ndani ya akili yake anajua kwa sababu uko siku nzima na yeye, maana yake anaweza akapata asubuhi, akapata mchana, akapata wakati wa saa 9, na usiku pia akapata, na usiku tena akakuamsha.
Sasa angalia hawa watu wawili wako kwenye ndege au kwenye basi wanaenda holiday. Huyu anawaza kwenda kupumzika, huyu anawaza kwenda kutokulala. Nimesha kujibu swali lako kaka. Swala mwisho, Mariam Laban ameuliza, sasa kama hawapendi kuongea ndio hata salamu? Naomba nikwambie, huku kupenda kuto kuongea sana ni ile hapendi details, hapendi maneno mengi. Watu wa Mungu, naomba nikusaidie. Mwanamke kwa siku moja anaongea takribani maneno 25,000. Mwanaume anaongea takribani maneno yasiyozidi 5,000. Sasa sikiliza, anayeongea 25,000 anakaa nyumba moja na anaongea 5,000. Hayo 25,000 yanakwambiaje? Kama anakwambia wewe ni baba mzuri, Mungu anakupenda, na asante sana kwa sababu umekuwa baba mzuri kwangu na mume bora, nakwambia unaenda mbinguni. Kama 25,000 nakwambia mwanaume gani wewe? Kitu wanaume utaenda, mwanaume hujui kuleta hela, mwanaume nini? Mwanaume mwenyewe wewe, mwanaume suruale. Tutakuzika. Sasa huku kuongea, ukiona mpaka salamu anashindwa kutoa, hilo limehama kutoka kuwa tofauti, limekuwa tatizo. Haiwezekani msisalimiane. Ukiona wanandoa wanashindwa kusalimiana, tatizo aliko kwenye salamu, tatizo liko kwenye mahusiano yao. Wangapi wananielewa? Ukiona unamsalimia hajibu, tatizo aliko kwenye salamu, tatizo liko kwenye mahusiano. Ukiona unamsalimia anajibu kwa sauti ya chini, ili usije ukasema kwamba hakupokea salamu yako, anajibu basi tu, ujue tatizo liko kwenye salamu, tatizo liko kwenye mahusiano yenu. Kwa usianze kushughulikia tatizo la salamu. Kwa hiyo unijibu salamu yangu, tatizo sio salamu. Kuna kitu anakwambia, kuna kitu hatujasolve, tukisuluhishe kwanza ndio unisalimie. Wangapi wamenielewa? Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa masaa haya ambayo umenipa na watoto wako. Asante kwa baba na mama wa nyumba hii. Baraka yako ya Kristo niache kwao na kwa wote waliosikiliza somo hili. Wasaidie kuelewa na kufanya na kutenda katika maisha yao. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kutengeneza ndoa nzuri na zenye furaha katika kanisa hili la BCIC Majimeupe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi apige makofi akisema amen.